Lakini kwenye kazi mimi mzee huwa na banaga tu. Hawajakulipa hata hela, hata shilingi moja. Aha, ngoja. RC, kwa nini hela hamjalipa hata moja? Ulisaini contractor na mkurugenzi? Mkurugenzi wa wilaya. Mkurugenzi wa wilaya yuko hapa? Yuko wapi? Ngoja tumalize haya yote. Yuko wapi mkurugenzi? Au DC? Njoo hapa DC ueleze kwa nini hajalipa huyu. Hii hapo mic, eleza.
Mheshimiwa Rais, stendi ile ilianza mwaka 2007. Tukakuta hali yake sio nzuri, nikasema hatuwezi kulipa fedha mpaka marekebisho yafanyike. Ni kwa nia njema tu kwamba hali ya stendi haikuwa nzuri, kwa hiyo ndio maana tulizuia yale malipo mpaka marekebisho yafanyike. Mheshimiwa Rais,
Mmezuia kiasi gani?
Tulifanya uhakiki ni kama milioni 600 ambazo tumezuia kulipa.
Sasa kalipeni hizo milioni 600 alafu mfuatilie marekebisho ya wananchi.
Asante Mheshimiwa Rais.
Sawa bana?
Sawa sawa.
Mwambie mkurugenzi ndani ya siku 5. Hapa sasa natumia urahisi, situmie mgombea. Musoma oye! Mara oye! Kwa sababu ni kweli mimi ni mgombea urais, lakini urais haujaisha. Urais wangu utaisha mpaka siku atakapoapishwa rais mwingine. Kwa hiyo hapa natumia rungu la nini? La urais. Au ninafanya vibaya? Haya, kwa rungu la urais, Mheshimiwa DC, katoe maelekezo kwa mkurugenzi ndani ya siku 5 hizo milioni 600 zilipwe, na wewe contractor hakikisha sasa unamaliza stendi ile na stendi iwe nzuri, na mimi baada ya kuchaguliwa nitakuja niifungue hiyo stendi. Tena ninataka mbunge wa Tarime Waitara, njoo hapa. Wewe si ni naibu waziri? Nataka hiyo stendi ikishamalizika katafute hela kwenye TAMISEMI iwekewe na taa ile stendi. Sawa bana? Haya, CCM oye. Jamani, ya urais si nimemaliza. Mengine tutakuja baadaye tutakapomaliza kuchaguliwa.